Maisha.
There are things in life.
Ndio maana Yesu akasema hata ukiwa na imani ndogo,
So even if you have
Yes.
chembe ya mwaradani.
little faith,
Yes.
Shida hata kuna watu mwaradani hawaujui.
you don't even know the seed of a mustard.
Mwindi, punje mwindi kubwa sana.
Sana.
Chembe ni ndogo.
It's very small.
Yes.
Kasema imani hiyo.
That faith.
Unajua inaweza ikafanya nini?
Do you know what it can do?
Ikahamisha mlima.
It can move mountains.
Sasa hapa nikusaidia watu msije mkaenda mlimani.
Now let me help you. Don't go to the mountains here.
Iringa kule kwenye milima.
Go to Iringa there.
Mpaka leo tangu Yesu apae mbinguni hamna mtumishi aliyehamisha mlima. Tafuta.
Amen.
Hayupo. Kwa hiyo sio mlima huo.
Not that mountain.
Yes.
Yesu anaposema mlima anamaanisha nini?
When Jesus says mountain, what does he mean?
Tell us.
Haleluya.
Amen.
Tuambie baba.
Sio kama unanielewa. Hapa anamaanisha nini mlima?
Amen. What does he mean by mountain? Amen.
Anasema inamaanisha kufanya yale yasiyowezekana. Yaani tafsiri yake pia. Mpigie makofi.
Amen.
Amen.
Sio kama wale ambao wamesema na naenda mlimani wanaanza kuhamisha milima. Neno mlima Yesu alikuwa anamaanisha nini?
The word mountain Jesus meant. Yeah.
Anapowaambia watu wamwabudu Bwana mwenye imani.
He's telling people, those who worship, a person with faith.
Nakumbuka kabla hujaenda mbali hapo hapo.
I remember. Right there.
Hakusema hivi, watu wanakoseaga anasema hivi, nina imani ya kung'oa milima.
I didn't say this. People make things of uprooting mountains.
Wewe ni kosa, umekosa maandiko.
That's wrong. You have got this that's wrong.
Imani ya kung'oa milima wewe.
Mountains.
Biblia haikusema hivyo. Yesu alisema hivi, ukiwa na imani kama chembe mwaradani, una uwezo wa kuambia mlima huu.
The Bible didn't say this. So the seed of mustard. You have the ability to this mountain.
Alikuwa specific, kuna mlima. Alisema huu sio milima.
Yeah, there's a mountain. He said this one, not mountains.
Yes.
Kwa hapo kuna umuhimu wa kujua akisema mlima anamaanisha nini.
So there's importance when he
Amen.
Maana hajasema una uwezo ukiwa na imani unaweza kuiambia milima kwamba wote.
says mountain, what does it mean? He said that mountain.
No, kasema mlima huu, this mountain,
He said this mountain, mlima huu,
Yes.
ng'oka.
uprooted.
Kwa kama ingekuwa ni tatizo, amesema imani hiyo ndogo inaweza kusaidia tatizo hili.
So if it's a problem, he said that small thing can help this problem.
Yes.
Sio kila tatizo,
Not every problem.
Amen.
tatizo hili.
This problem.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa muhimu ukisoma Biblia unatulia kidogo.
It's important when you read the Bible, just calm down a bit.
Sawa?
Amen.
Amen.